Katika jina la Yesu Kristo. Na ninapoongea ningetaka upate kufahamu kitu kimoja, na kama utafahamu hii, I think pass, utakaa siku nyingi ukimngojea Mungu, na ni kama Mungu atakaa kama anakaakaa kabla ya kufika katika maisha yako. Mara nyingi mimi hupenda kuongea juu ya Mungu anayeitwa Mungu mara tatu, na hiyo kitu hupenda kurudia, na nitaruhusiwa nirudie, ni kwa sababu kanisa la siku ya leo ama Wakristo wa siku ya leo wanekaa wanesahau ya kwamba Mungu afanyagi kazi kama tuseme kama robot. Mungu afanyagi mambo kama robot. Mungu ni Mungu ambaye anafanya mambo katika taratibu. Somebody say amen. Katika taratibu. Huwa nawasomea mara nyingi vile Mungu alivyomwambia Suleimani kama anataka ufalme wa baba yake Daudi ukae milele. Akamwambia ukifuata taratibu na tabia ya baba yako Daudi, katika Chronicles wa kwanza 28 pale mstari wa 9, akamwambia hapo ndipo kiti kia enzi kia baba yako Daudi kitadumu milele. That means Mungu kuna taratibu anafuataga. Mungu hafanyi mambo tu kufanya. No. Mungu ni Mungu ambaye anafuata, kuna kitu ambacho huwa anafuata ili afike kwako. Na ni vyema kufuata hiyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Kwa hivyo ningetaka tuangalie leo Mungu utatu ama Mungu watatu ambaye anayefanya kazi katika maisha ya mtu. Na hii lazima ukubalie roho yako kuwa iko na part ndani yako ya Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, kama unataka Mungu atembee katika maisha yako na asikosekane katika maisha yako, epu angalia, kuna Mungu anayeitwa Mungu wa utakatifu. Mungu wa utakatifu ndiye anayemsaidia mtu kuendelea kudumu katika duniani akiwa na nguvu katika maisha yake, katika mambo yote. Na by the way, Mungu wa utakatifu ndiye anasaidia mtu, yeye ndiye anayemwezesha kushinda kila aina yote ya nguvu inayoitwa ya uchawi. Yeye ndiye anayemwezesha mtu kushinda aina yote ya maneno ambaye inaweza kunenwa kinyume. Anaitwa Mungu wa utakatifu. Point number 2, pana Mungu mwingine anaitwa Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu. Leo uliacha kazi zako ukakuja kanisani. Huyo ndiye anaitwa Mungu wa madhabahu. Ukijiunganisha na huyo Mungu, hata kama maisha yako yatakuwa chini kianzi, kuna siku itakuja iinuliwe. Somebody say amen. Niliokoka, nilikuwa nimekaa kama mtoto aliyeachwa. Kusaliwa nilizaliwa, nilikaa kama mtoto ambaye ana mama. Lakini nilipookoka nikadumu kwa madhabahu miaka nyingi. Nadhani leo mimi ni ushuhuda wenu. Do you understand what I'm talking about? Kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu wa dhabihu. Mungu wa dhabihu, huwezi ukawa na Mungu wa dhabihu kama hauna Mungu wa madhabahu. Maana dhabihu zako hautakuwa na mahali penyewe pa kuweka. Do you understand what I'm talking about? Ili uitike uko na Mungu wa dhabihu, lazima uwe uko na madhabahu yale unaendaga kila Sunday na unatumikia Mungu pale. Kwa hivyo leo nataka tuanjie. Leo sina kipindi kirefu, na ndio nikakuitia mkutano wa siku leo nikakwambia ninasikia Mungu akiniambia kuna kitu ambaye anataka kuongea na watu.
Leo nataka tuangalie, tuanze kwanza na Mungu ambaye ni Mungu wa utakatifu. Na ninapenda kuwa mtu mtakatifu, my friend. Ili nikose vitu vyote, lakini nikae kwa Mungu nikiwa nampendeza. Maana haijalishi zile vitu zimekaa mbali na wewe, kama uko na Mungu na ambaye ni Mungu wa utakatifu, maisha yako itatimia hata kama unaonekana kama aliye hacho. Mtu aseme amen. Mungu wa utakatifu ndiye ambaye anakupigania. Yeye ndiye anakupiganiaga mtu hata kama anekuwa maskini wa hohehahe, after baadaye anakuwa mtu ambaye ni mkuu na anaweza kutrustiwa na watu wengi zaidi, kwa maana anamfuata Mungu wa utakatifu. Mungu wa utakatifu ndiye anasaidia mtu kupata yote in the name of Jesus. Nataka tuende katika kitabu cha Proverb. Proverb 11 na mstari wake wa 30. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Jambo la kwanza, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Kwa hivyo mwenye haki na ndiye ambaye anaitwa, ndio ambaye anaitwa Mungu wa utakatifu. Somebody say amen. Mungu wa utakatifu. Biblia inasema namna gani? Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu wengi. Kwa hivyo mtu ambaye aliye mwenye haki, yeye pia hapa kando yake panakuwaga na spirit ingine inaitwa hekima. Hapo napenda. Somebody say amen. Unataka kuwa mwenye hekima zaidi katika duniani? Vuata nyuma yako. Kama utakuwa na haki, nyuma yako utafutwa na hekima. Maana Zaburi moja inasema ya kwamba yule mtu mwenye aliye na hekima ni yule anayemjua Mungu. That means Biblia inasema ya kwamba mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Kama unataka kuwa ndani yako na semisemi ya nguvu ya hekima, jitrain kuwa mwenye haki. So kuwa mambo yako yote unaweza kutenda katika njia ya haki. Somebody say amen. Kumbukeni nikiwapatia hii, ninajua mfano moja katika Bwana ya kwamba Mungu atakupenda, akusingire, atembee na wewe utakapokuwa unamuhitaji, kwa maana wewe ni mwenye haki wake. Point number 1, mwenye haki utafuta kufanya yote impendezaye Mungu. Je, unataka kuwa mwenye haki? Uko na wingi mpaka ya utajiri. Ruku here my friend. Kwa maana maisha yako, mimi hebu nikuambie, naambiaga mtu ya kwamba ili utoke kwa ile simo huko, ili utoke katika ile simo huko, kuna haki itaangaliwa. Uga amen. Kuna haki itaangaliwa. Na hiyo haki ikionekana, I am telling you, kutasemekana ya kwamba na huyo na apewe njia. Kwa hivyo wakati unakuwa mwenye haki, unajitafutia kibali ambaye sio hilo kibali ya kupatiwanwa kwa kuhurumiwa, kibali original katika Mungu. Oh my God. Naomba watu wa Mungu waniambie amen. Kwa sababu ya nini, Church of God? Hebu tuangalie mstari wa 31. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani. Sikiza kitu kingine ya mwenye haki. Tazama dunia haki, mwenye haki atalipwa hapa duniani. Kwa hivyo haijalishi umefanyiwa mabaya gapi. Oh my God, oh my God. Naomba nisaidiwe na mtu hapa. Haijalishi umefanyiwa mabaya gani, wewe kuna siku yako ya kulipwa. Hapo nyumbani kuna siku yako ya kulipwa. Haijalishi ile mabaya nimekuwa naye katika maisha haya. Unajua kuna watu wanadhinikagia mtu, kudhinikania. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Nakumbuka nikiongea naogopa niko na mwalimu hapa. Somebody say amen. Sema kudhinikanio. Kuna watu wanakuwaga na hiyo ka spirit.
Mtu ako na vyote hataki kufanyia brother yake haki. Mtu ako na vyote hataki kufanyia mtoto wake haki. Mtu ako na vyote hataki kufanyia wengine haki. I am telling you, Biblia inasema mwenye haki atalipwa duniani. Hey! Mwenye haki atalipwa duniani. Kwa hivyo uko na haki wewe. Hebu sikiza hapa, utakuja kulipwa. Kaa ukiwa mwenye haki. Yaani mimi nataka kusimama nisimamie haki siku zangu zote. Oh, kuna mambo itanivuta nyuma, lakini nitayakataa, nitende haki ya Mungu. Haitajalisha yale ambayo itakayenifuata, nitasimamia haki mpaka nimuone Mungu. Ukiwa mtu wa aina hiyo, I am telling you, wewe katika dunia uko na sehemu kwa Bwana in the name of Jesus. Kumbuka, hebu sikiza, kumbuka Biblia inasema ya kwamba mwenye haki atakaliwa na baraka kichwa yake. Hata hiyo pia nitaangalia saa hii. Mtu aseme amen. Hey, mtu wangu, baraka itakukalia kwa kichwa. Yaani si wewe uende usitafute, itakuja ikuja ikukalie wapi? Hapa kwa kichwa. Acha nikupatie hiyo andiko. Kwani iko nini? Nataka uelewe kitu kimoja hapa, Church of God. Ukifuata haki, wingi wa baraka uko naye. Ndio ninasema ya kwamba naongea juu ya Mungu wa Utatu Mtakatifu. Mungu wa utakatifu, Mungu wa madhabahu na Mungu wa dhabihu. Ukitembea na huyo, nguvu zote unaogopaga duniani hazitakuweza. Si unaonaga watu wengi tunaogopaga ustawi. Hakuna atakaweza kutupia uchawi ikupate ukiwa na Mungu wa utakatifu. We, si unaogopaga kama ni mtu alinena maneno juu ya maisha yako na ndio unekwama hivi kwa maisha. Hakuna maneno itakwama juu yako. Na kama kuna aina ya kamaneno katakwama juu yako na wewe ni mwenye haki, mimi utanikujia hapa nitumie ile nguvu ama ile na nafasi nilipewa na Yesu na Mungu, ya kwamba utatamka neno ya baraka kwao, nao utafuta maneno yote iliyonenwa juu yao, naye watu wangu Israeli watakuwa waliobarikiwa. That means kama kuna aina ya neno iliyonenwa juu yako, mimi nitatumia nafasi yangu kama kuhani ya kwamba my father, kila neno iliyonenwa kinyume, tunasimama na dada huyu mahali hapa ama mzee huyu mahali hapa, tukisema ya kwamba Bwana, kama vile ulivyonipatia na nafasi ya kutamka neno kwao na wabarikiwe, na huyu akabarikiwe in the name of Jesus. Utakuta hukuwa na kazi, kazi inakufuata. Haukuwa na doa, doa inakufuata. Haukuwa na watoto, watoto wanakufuata. Biashara ulifanya na haikufanikiwa, inaanza kufanikiwa. Kwa sababu ya nini? Maneno tunaweza kuyafuta yote kwa mwenye haki. Tuko na uwezo wa kutamka maneno yote juu ya mwenye haki na itendeke. Somebody say amen. Lakini ambia watu wawe wenye haki. Kai, hiyo ni kibarua. Maana pia ili uwe mwenye haki lazima uondoe vitu vingine. Uongo itoke. Mambo ya kuambiaga sasa mbeste, kwa maana unaona kashana kakipita ukaambia hai, hiyo yote iishe. Somebody say amen. Bwana ainuliwe. Hiyo yote iishe. Bwana ainuliwe. Ukizikwa na sigari hapo ukiwa unafanya hoka, unamwambia kwani unataka ngapi mzee mkubwa? Abande tafadhali, unataka ngapi? Somebody say amen. Maana already unaona tu unekosa. Na by the way, Biblia inasema kwamba ukijua uko katika njia isiyofaa katika sigari, lazima basi na wewe pia utakutwa na mikono yake kila wakati, na itabidi basi utafute kujitetea kila wakati. Lakini mtu mwenye haki hata akisimama pale anaambia abande, mimi siogopi. Na ninawahi tembea na gari by the way, nikiwa sijaweka barua, nikiona askari pale anataka kusema ngai ngai ngai, na unajua inaisha, akinishika hapa sijui itafanya mla gani, maana sijakuwa haki, sina haki ya kutembea kwa njia, lakini natembea. Hivi ndivyo wale watu ambao wanakataa kuangalia haki ya Mungu katika maisha yao wanakuaga. Miaka yao yote ni wastakiwa. Ni mustakiwa. Ni mustakiwa, inasemekana hivyo. Mustakiwa. Na mwalimu wangu nakuambia unanivuliza mahali ambapo naanguka. Niko na wa Kiswahili hapa, niko na Kizungu. Kwa hivyo mimi niko sawa. Mustakiwa. Every time wewe ni mustakiwa.
Hujaiona mtoto wakati anakula sukari anaambia mama yake, mimi sijauma, na unaulizwa na mama yako, na ni kwa nini naona sukari huku? Ah, hiyo mamu ilikuwa inapita tu. Sikupita, ni mustakiwa huyu mtoto. Hivyo ndivyo watu wanakuwa wastakiwa wa heaven. Lakini mimi niko hapa kwa sababu yako in the name of Jesus. Nikwambie tembea na haki umuone Mungu. Somebody say amen. Hallelujah. Katika Proverbs 10 mstari wa 6. 10 na mstari wa 6. Tuteremke pale. Baraka umkalia mwenye haki kichwa yake. Unasikia jambo lingine? Baraka umkalia mwenye haki kichwani. Inakaa hapa juu. Bali nini? Hebu angalia hapa Church of God. Umukalia juu ya kichwa yake. Kwa hivyo baraka unatembea, lakini juu yako kuna cover, kifuniko ni baraka. Huyo ndiye anaitwa Mungu wa utakatifu. Ukifuata huyo my friend, Mungu ataonekana kwa jina la Yesu Kristo. Na unasikia baraka inakalia wapi? Kichwa yake. Lakini watu wanakuwaga wenye haki na wajui njia, wanakuta watu wanapenda sana kuwa watakatifu lakini wataki kutoa. Kwa hivyo unakuta kwamba huyu mtu ako opposite, maana ili upate baraka zile Mungu aneahidi lazima pia ufuatilie masharti anasema nini katika baraka hiyo upate. Nitakuoneza saa hii. Baraka umkalia wapi? Mwenye haki kichwani. Oh my God. Naomba siku ya leo baraka ikukalie in the name of Jesus. Ukitoka kwa nyumba hii, mkono wa Mungu utembee ukiwa pamoja na wewe in the name of Jesus. Naweza kusema amen yasikika. Rĩu nĩkĩ mũboekire ũguo? Kwa sababu ni mnaambiwa muwe mwenye haki. Hii ni kiarasma utakuwa mwenye haki my friend. Hii ni kiarasma, lazima watu wakubali kuacha, wakubali kufuata Jehova. Hii najua mpendaji sana wa Kristo, kwa maana mchungaji ambaye anahubiri haki sana hatakuwa na wengi. Tulikuja tuombe, tutaomba baadaye, lakini uwe mwenye haki. Na mimi ni apostle, siogopi. Ugaemeni. Haki ndio inamfanya mtu akubarike kule anayekwenda. Kweli ama si kweli? Na haki ndio inayefanya wewe hata by the way, hata mimi siwezi penda mtu ambaye si mwenye haki kwa madhabahu. Unasikia nikisema lakini fulani hata kama ananitumikia, naona fulani mimi ni kama si mwaminifu kwa sababu si muunderstand. Kwa sababu ya nini? Haki inafanyaga uheshimike kila mahali. Kuna mbunge mmoja, kuna gavana mmoja wana huku chini ambaye wakati mmoja alipigwa sana na watu, akapigwa na viongozi, akapigwa na nini, lakini mfalme wetu akasema ya kwamba lakini kile ambaye naikijua so and so, yeye anafanya kazi, maana hata maendeleo ninaiona. Huyo ni mfalme alisema. Kwa hivyo yeye aniona haki, hata kama kuna vita, kuna haki naona. Ama si kweli? Kwa sababu lazima kanisa tukubali ya kwamba haki ndio inayetuvutia tumpende Mungu. Haki ndio inayetuvutia tumpendeze Mungu. Haki ndio inayetuvutia kesho, by the way, uwe na hiyo kazi ambayo unataka. Na nataka kuahidi mwenye haki ya kwamba hata kama leo unaomba homba, kuna miaka inakuja hautaomba in Jesus name. Naweza kusema amen? Nataka kuambia mwenye haki ya kwamba hata kama saa hii unaona ni kama maisha yangu si mazuri, kuna siku nakuja kupata yote in Jesus name. Kwa sababu ya nini, Church of God? Wakati wote mtu ambaye ni mwenye haki anaweza kuonekana kama analia kesho, lakini kesho anaweza onekana kama analia leo, lakini kesho anaserekea. Kesho atafurahia. Nataka kusema ya kwamba kesho kuna furaha yako inayekuja kwa utukufu wa Bwana in the name of Jesus. Nasema ya kwamba kesho kuna kitu kinayekuja kwa utukufu wa Bwana in the name of Jesus. Haijalishi kile kinayepigana na wewe, wewe endelea kusimama na ukweli. Sabaoth. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya time zetu. No, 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 wacha nikupatie mstari mwingine moja. Wewe wacha nikupatie mstari mwingine moja. Ni vyema kuelewa kuwa mwenye haki ndiyo sehemu ambayo inayoleta mtu akubarike na Mungu kila wakati. Kwa maana ukitakapoona mtu anepakwa mafuta ya kukubalika katika uso wake, kuna haki anasimamiza, si malenge na sabati na mandisi.
Bwana asifiwe. Kibali kinayekalia mtu kwa uso wake anakubalika na kila moja, inakuwaga ni haki anasimamisha Mungu akampaka mafuta ya kukubalika. Na ukikosea kidogo unakuta kwamba Mungu anakaa kama anetoka karibu na nani? Na wewe. Somebody say amen. Hebu tuende katika kimstari mwingine wa mwisho. Na mwenye haki kama utaangalia hapa utakuwa muoga siku nyingi. Kwa sababu Biblia inasema mna gani katika Proverbs 28 verses 1. Tuteremuke kidogo. Leo nataka kukimbiza. Proverbs 28 verses 1. Proverbs 28 verses 1. Dada, leo ni kama usomi.
Mstari wa kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali mwenye haki ni wajasiri kama simba.
Unasikia waovu hukimbia kama wanafuatiwa na mtu. Kwa hivyo hakuna mtu ako nyuma, lakini waovu wanakimbiaga tu, ni kama wanafuatwa. Lakini wenye haki Biblia ikasema ni wajasiri kama simba. Kwa hivyo kama ukiona ya kwamba katika maisha yako ni kama uko na uoga fulani katika maisha yako, tafuta haki, utakuwa mjasiri. Haleluya. Nasemaga haki ikilala chini miaka 200, ikifichuliwa itakuwa haki. Na uongo ikilala chini miaka 200, ikifichuliwa itakuwa uongo. Kwa hivyo kama unataka kuwa mwenye haki, fuata haki, uone vile utakuwa mjasiri. Somebody say amen. Mimi nikitambua hapa sina makosa kwa Mungu, nafanyaga kwa ujasiri wote. Ni kama vile nilikuja hapa Nairobi, sikuwa na mtu ambaye ninajua after miaka karibu ilikuwa miaka ngapi? Nilirudi huku 2000 hadi 2000 na nilikuwa hapa 20, I mean, 92. Kwa hivyo nilikuwa na miaka 8 tangu nilipotoka Nairobi. Wakati Mungu aliposema nikiwa Nakuru atanipeleka kule atakaye nibarikia, na akanionyesha mzee yule tunakuja ukaa na yeye. Nilikuja by faith, nikakuja ukaa kwake. Lakini kulikuwa na sauti, ninakutoa Nakuru nikulete nikubariki. Mimi sikuangalia ile njia inatumika nitoke Nakuru niende kule Mungu atakaye nibariki. Ilitegemea, niliangalia kama Mungu anesema na mimi ya kwamba ni wakati wa kutoka. Oh my God. Na ndio nikakuja hapa Nairobi. Na leo naonaga baraka ile Mungu aliniabiria saaki. Ugaemeni. Naonaga zile baraka Mungu aliniabiria saa. Nikitoka Nakuru sikuwa na mke, niko naye kama sina. Lazima useme na nguvu, maana my friend, ili tafadhali, kwa maana hii ni kitu ya ukweli ama si kweli? Niko na mke ama sina? Niko na watoto ama sina? Niko na gari ama sina? Nakaa Nairobi ama sikai? Mungu yule aliyeniabiria nikiwa Nakuru kwa njia ya haki, ananipeleka kule atakaye nibarikia, ninamuonaga. Kuwa mwenye haki my friend. Na saa hii akiniambia niende Mombasa, utanikuta Mombasa. Na muombe Mungu asiniambie niende Mombasa, maana mimi utanikuta niko Mombasa. Natembeaga na yeye. Uga ameni. Sema mwenye haki. Mwenye haki, hebu nikwambie, ukikubali kutembea katika Bwana, Mungu ataonekana. Niko na watu hapo waonekana mimi miaka karibu 15, 16 hapa kwa kanisa. Na kwa maana wajawahi niacha, wanepata haki. Kwa maana miaka hiyo wakikuja hawakuwaga na kitu. Ni kweli ama si kweli? We ukikuja ulikuwa na gari? Wewe ukikuja ulikuwa umeoa? Wewe ukikuja ulikuwa umeoa? Wewe ukikuja ulikuwa na gari? Hiyo yote hao watu wote nilikwambia wainuke, utasikia kila mtu akiongea ripoti zake. Kwa sababu ya nini? Walikubali kukaa kwa njia ya haki, wakakaa na mimi tukiwa na mchungaji. Kutoka hapo Mungu anaendelea kifanya nini? Na sikaagi na mtu Bwana anakosa baraka. Kwanja utakuwa na nyingi sana kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa njia ya haki. Itarudi mpaka zile zilienda. Na kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba kile shetani anetabika atatolewa matumbo yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tu, hiyo hiyo tu Ayubu, Biblia inasema ya kwamba anekula lakini atalibishwa mara saba. Kwa hivyo mpaka mtoto Na mtoto wa baraka aliyeenda watarudi wote wakiwa wanabebana. Kweli ama si kweli? Si Mungu aliniambia Sunday huyu jamaa anakuwa na gari huyu. Si sauti ilipita wakati alitoka na bibi ya kwamba ako na gari, na niliiona kwa ulimwengu wa roho. Nikauliza ako wapi mwandizi wangu, kwamba nasikia kuna kitu huyu. Basi haitajalisha imekaa miaka ngapi kabla ya kukuja, utaanza kuingia naye hapa. Itaanza kuingia naye hapa. Na kama unataka kuandikiwa vitabu, huyu ndugu ni mtu ambaye anaandika kitabu na rahisi sana, pesa kidogo sana, maana ni kipawa kia roho, atakuandikia huyu ambaye yuko hapa. Naongea juu ya nini hapa Church of God? Ukikubali kukaa katika njia ya haki, I am telling you, mambo mengine hutawahi ogopa. Pea Yesu makofi ya kilo nyingi in the name of Jesus. Nataka tuende point number 2, Mungu wa madhabahu. Nimetoka kusema ya kwamba Mungu wa utakatifu anasaidia mtu katika maisha yake aishi akiwa na nguvu na akiwa strong katika kule ndani, na tena akipendeza Mungu katika njia zake zote. Tena kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu ndiye anakusaidiaga. Ukitoka hapa uende America, I am telling you, na uko na Mungu wa madhabahu hapa Kenya, utaenda kufanya kazi Amerika, na ukisamaliza kufanya kazi Amerika utarudi hapa Kenya, utakuwa na manyumba yako ile makubwa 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 kama 5 ama 10, maana kuna Mungu anayekushindania hapa Kenya. Lakini makosa ya Wakristo, mtu akitoka anaendaga anasahau kuna Mungu analetaga baraka kwake kwao. Na by the way, Biblia inasema ya kwamba ukienda katika nchi ya nje na kwenyu na ukose kujenga madhabahu pande hile, na kujenga madhabahu pande hilo ni kusema ya kwamba uko unafanya kazi huko, lakini hapa Kenya uko na madhabahu unatuma sadaka. Ukikosa kufanya hivyo, mnaweza kwenda hivi, uende US, uende miaka 20, ukirudi wewe maskini, ili hata ungeenda. Na nimeona hivyo. Tena mwingine anarudigi akiwa mgonjwa kwa sababu ulikosa Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu nataka tuangalie katika kitabu cha Judges, sura yake ni ya 17 na mstari wake ni wa 10. Tunataka tuangalie habari ya Mika. Mika ndiye mtu ambaye ninayependa sana katika Biblia, ambaye alitambua ya kwamba kuna kuwaga na Mungu ambaye anaitwa Mungu wa madhabahu kwa sababu ya baraka. Somebody say amen. Hebu tuende katika kitabu hicho, Judges 17 na mstari wa 10. Dada, unaweza kunisomea kwa haraka?
Mika akamwambia, kaa pamoja nami uwe kwangu baba, tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula.
Akamwambiaje? Ehe. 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 Ehe.
Basi huyo Mlawi akaingia ndani.
Ehe.
11.
11.
Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo.
Ehe.
Kisha huyo Hilimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo.
Ehe. 13.
Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hilimu, naye akawa kuhani kwake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akakaa nyumbani mwa Mika.
Ehe.
Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Ehe. Somebody say amen. Anaitwa Mungu wa madhabahu. Kama unataka kwenda mbali, jizoeze kutembea na Mungu wa madhabahu. Hebu angalia hapa kanisa la Bwana. Mika, Biblia inasema ya kwamba Mika akamuona huyu mnabii, I mean huyu mtu wa Mungu Lawi ambaye alikuwa anaitwa Elimo. Elimo ni Mlawi ambaye alikuwa anatoka nje ya kijiji yake. Yaani tuseme ya kwamba ni kama Mlawi anatoka Ukambani akipita na ajui kule anapokwenda. Biblia inasema ya kwamba Mika akamuona huyu mkuhani, akamwambia kuja kwangu, e kuhani, uwe kwangu wewe kama kuhani wangu na uwe kama baba. Kuwa kuhani wangu number 1 ni kazi ya madhabahu. 2, kuwa mimi uwe kama baba. Number 2, ninahitaji katika spiritual realm kuwa na baba ambaye anaweza kunikava Katika maisha yangu kwa sababu ya baraka zangu. Somebody say amen. Number 2, huyu Mika akamwambia Lawi, nitakupatia sehemu kila mwaka baada ya mwaka, sehemu ya 10. Number 2, akamwahidi na nguo. Number 3, akamwahidi pamoja na sakula, lakini mbora tu ukae pamoja na mimi. Anaitwa Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu. Wakati wote unekaa karibu na Mungu wa madhabahu, basi katika maisha yako kuna kuwaga na hakika lazima maisha yako itasimama. Haijalishi vile maisha yako iko, inajalisha kama maisha yako uko na kuhani ambaye yeye akiwa anakaa kule anakaa, wewe ni mwanawe chini ya prayer. Hey, hata kama unafanya biashara zako, hata kama kuna yale mambo unafanya, unaenda Meru, unateremuka huko Tanzania, unateremuka huko Busia, lakini juma yako kuna kuhani juu yako, lazima ufanikiwe kwa lolote utakalokuwa ukilifanya kwa maisha yako, kwa sababu ya kitu kimoja, Lawi kuhani akiwa pamoja na wewe, lazima maisha yako inawiri na iongezeke zaidi. Hata kama uko chini, kuwa na kuhani wa maisha yako. Madhabahu mtetea mtu hata wakati hayuko karibu naye, bora tu unajua kujiunganisha naye. Naye madhabahu kuna vitu inaitizaga. Hebu angalia hapa katika mstari huu, madhabahu kuna kitu inaitiza. Mika alimwambia huyu kuhani, jambo la kwanza nitakutolea wewe. Sikiza, jambo la kwanza nitatoa wewe sehemu ya 10. Sehemu ya 10 si ni fungu la 10? Bwana asifiwe. Nitakupea wewe fedha 10 mwaka baada ya mwaka. Akamkamata kuhani. Kwa maana kuhani, madhabahu ambaye haina sadaka, hiyo si madhabahu. Sababu amen. Hebu nirudie hiyo kwanza. Madhabahu ambaye haioni sadaka yako, hiyo madhabahu haikujui kamili. Madhabahu ile inaweza kusema inakujua wewe ni ile madhabahu unayetolea sadaka zako, unayetolea fungo lako la 10, unayetolea dhabihu zako za shukrani. Kwa sababu ya nini? Madhabahu inategemea. Na ndio ya kwamba kanisa la Kenya linateseka sana, tena Wakristo wanauliza, kwani huyu Mungu ninamtumikia na simuoni? Na kwani Mungu huyo inasemekanaga mtu akimtumikia anamuona? Kwani Mungu huyu ni Mungu wa ukweli? Mungu si Mungu wa ukweli, mpendwa. Mungu ni Mungu wa ukweli kabisa. Mungu hawezi akawa si wa kweli. Mungu ni wa kweli siku zote. Lakini kuna kitu Mungu wako anahitaji utembee ndani yako, ndani yake naye, na kama utakuwa hivyo, I am telling you, Mungu na ni Mungu wako, lazima hata kama unekaa miaka 5 hujamuona, mwaka wa 6 utamuona. Hata kama unakaa miaka 6, mwaka wa 7 utamuona. Maana Mungu ni Mungu wa ahadi katika mwanadamu. Jambo la pili, Mika akasema ya kwamba nitakupea mavazi, yani nitasimamia area yako yote. Pale nyumbani nitasimama, unga nitalete mtumishi. Pale nyumbani nitaelewa hata kusoma watoto kwako kuna somwaji. Pale nyumbani nitaelewa. Hiyo ndio maana yake anasema namna gani? Na mavazi nitakupatia. Tu Mika akamwambia huyu kuhani, hata vile vile nitakupatia vyakula zako, nitakupatia vyakula. Ukiona Wakristo wakiteseka, maana niko na uchungu mwingi nikiongea hivi, nikikumbuka ya kwamba Wakristo wakitoka hapa Utawala Maskini tu. Ukienda town kule kunejaa hivi, maskini tu. Kanisa la watu 5,000 wale waliobarikiwa kwa ile kanisa ambaye maybe wanasimamisha tugari twao nje ni watu kama 50 peke yake. Hao wengine wanakuja kuomba kazi, kuomba biashara isimame, kuomba dawa isimame, kuomba oh my God, kuomba, kuomba, kuomba. Mchungaji, mambo yangu imeharibika toka chini mpaka juu. Mchungaji, nimeachwa na mzee wangu. Mchungaji, nilianza hii kitu nilikosekana. Unakuta Wakristo kila area ni kama wanalia, na ukiangalia unashindwa, unalia na wanalia kwa sababu ya nini? Lakini hebu niwaambie Church of God, kama unataka kumuona Mungu kwa maisha yako, jifundishe kuwa na Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu mara nyingi humtetea mtu hata kama anekaa. Somebody say amen. Nilifuata Mungu nikiwa Nakuru, nikamfuata mpaka siku moja mchungaji akasema, vile ndugu Muriithi huwa ananisaidia, huwa anahubiri pamoja nami. Nikashindwa, mimi sisikagi Biblia, hata sisomeagi Biblia, sisomeagi mchungaji Biblia. Kwa nini anasema hivyo? Akamalizia akasema, ni kwa sababu nikiwa hapa na lunch hour namuona Muriithi, nikiwa na evening namuona Muriithi. Sunday service kiti yangu ilijulikana, my friend. Wakati kunatakikana kuwekwa posta, ndugu Muriithi yuko pale. Jambo lolote la crusade, jambo lolote la revivals, ukikuja wahubiri wa wapi, Muriithi anaonekana. Mchungaji akasema, na ni kweli ninasaidiwa kuhubiri na ndugu Muriithi. Akanipea kazi ya youth. Ile youth tukaendelea, tukasikana makanisa matatu, kanisa la Deliverance, kanisa la ile inaitwa nini? Ape Chacha, na kanisa la Kristo ndio ilikuwa letu. Wakati nilipofanyika tu mkubwa, nikaanza kuunganisha wanayuthi. Tukaenda siku moja tukamkaribisha saa 8 moja akuje ahubiri. Tulikuwa watu 500. Wakati huo kanisa, mchungaji akikuja akakuta wanayuthi ni zaidi ya 1,000. Akasimama kwa kona ya mlango hivi yake ya ofisi hapo ndani, akatingiza kichwa. Nikafikiria nikasirisha mchungaji na nini. Akaingia kwa ofisi yake, nikamuita akakuja kuhubiri. Akahubiri akamaliza, akaniita kwa ofisi, akaniangalia, akaniuliza, na Muriithi, sijui ni kitu gani ulio nacho kwa Mungu, lakini Mungu kuna kitu anafanya. Naongea juu ya nini, Church of God? Mimi napatikana kwa kuhani wangu kila wakati. Saboda. Mika, sikiza Mika akipata hakikisho. Mstari wa 13, hakikisho kamili. Na ninakuomba uwe na hii hakikisho ya kwamba ati mimi nikiwa na Apostle Muriithi lazima orimakatolia ramakata, lazima maisha yangu itafanikiwa. Kama vile mke wangu alivyoamua. Wakati alikuwa harusi yake, wazazi wakasema wacha kwenda kuolewa na huyo Mwembu, ni maskini sana. Na by the way, si wazazi wake, ni anti mwingine alikuwa katikati. Hapo nataka kutoa. Maana wazazi wakuwa na shida. Lakini na hii ambaye mnapeaga maanti yenu wapeana washana wenyu, sunga sana. Kuna wengine wanakuaga na kijizo. Ninekanya kwa TV leo. Sunga sa si maanti wengine wanakuta jema. Ule anti akasimama akaongereza wazazi wangu na wakaelewa ni kweli wavai kuja kwa harusi. Tena nikasikia walikuwa naongeza, huyo Mwembu masikini hivyo ataroaje kwetu? Mimi ni maskini? Nauliza swali. Mimi ni maskini? Nauliza swali. Mimi ni yeye maskini? Nilikuwa nimesimamia haki hata kama hiyo yote inatendeka. Wapendwa, na huwa nashukuru mke wangu kwa sababu alikata kamba. Yeye kuna kitu aliona wazazi hawakuona. Oh my God.
Asifiwe. Hakupoteza ile na nafasi. Alisimama, nilisikia mimi sikuweko. Alisukua neti hivi, akawaambia leo naolewa. Nilisikia kutoka kwa Bwana. Mdada, Biblia inasema kwamba msichana na kijana wote wawili wataacha wazazi wao, wataenda waunganike na mtu, wawe kitu kimoja, wawe generation. Mke wangu akaamua, akakuja. Sasa akifika kwao siku hizi anakuwaga kansela wa area. Anaingia. Watu wote wa area hiyo wanakuja kuomba maombi kwake. Rimashanda ya rabo shikiri makatoria rabakanta. Rekesekeria rabo shanda. Aliamua kukaa na huyo anaambiwa yeye maskini. Lakini katika Bwana mimi sikuwa maskini, my friend. Katika Bwana nilikuwa tajiri. Oh my God. Katika Bwana nilikuwa CEO. Woo! Sabara. Katika Bwana nilikuwa CEO wa Safina TV. Lakini kwa macho ya mwanadamu waliona maskini oe. Lakini kwa Jehova, amen, ilikuwa wanauliza Ngai, hawa wazazi wanakataa CEO kwa nyumba yao, na saa hii hawana mwingine, ni mimi peke yangu. Nimekuja kusema ya kwamba hata kama wanaongea, kuna siku watasema tuliona Mungu wako. Nimekuja kusema haikujalisha vile ilionekana, kulijalisha Jehova anaonaje. Hey! Kuna hii mchungaji alikuwa ananiambia juzi, baba yake alimkataa na akaongea kinyume ati na Mungu wake, maana baba yake ni Muislamu. Nilimwambia juzi, usiwe na wasiwasi, wewe hatima yako ni kubwa kuliko ya baba yako. Baba yake anasikiria mautajiri ya dunia, lakini huyu kijana anasikiria utajiri wa heaven. Na I am tell you my friend, sipei yeye miaka 10, na pea yeye race ya ukuja kwanza, kuja hapa na utoe hiyo kitu. Hey! Hey! Saboda. Lazima ninene maneno ya kinabii kwa jamii kama hii. Baba yako alisema ya kwamba wewe ni maskini maana unahubiri Yesu. Si ndio? Nimekupatia wewe less ya 10 years ya kwamba kutoka hapa mpaka miaka 9 kutembea hapa, baba yako atakuja kukutafuta, wewe utamtafuta. Nani ajuae kama huyu kijana ni CEO? Hey! Sabora! Mtu aseme ndio. Tafuta Mungu wa madhabahu asimame na wewe, akusimamishe maisha yako iimarike. Jehova. Hiyo Jehova, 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 nasema. Mstari wa 13. Kai, nakwambia hivi my friend, usiwe na wasiwasi. Hey, bora uko na Mungu anaitwa Mungu wa madhabahu, wewe unakwenda mbali hata kama njia zimefungwa, mipaka imefungwa, inasemekana haipitiki, lakini wewe unapita. Ugaimeni, ugaimeni. Mstari wa 13. Ndipo akasemaje?
Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema,
Sasa najua ya kwamba sasa Bwana atanitendea mema. Kwa sababu
kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
kwa kuwa niko na Mlawi kuwa kuhani wangu.
That means haijalishi kile unachokipitia, kunajalisha kama kuhani ako pamoja na wewe. Oh my God, nasema kwa mtu ambaye anajiambia. Maina, haijalishi kule unayeonekana huko, inajalisha kama kuhani anakushika mkono. Ingali kuhani anakanyanga maji, lazima Jordani ikupee njia. Oh, manarudia tena. Ingali kuhani anakanyanga maji, lazima Jordani ipeane njia. Haijalishi. Somebody say amen. Kwa sababu ya time na kwa maana ni maandiko mingi, wacha kwanza nipite hapo kwa sababu inaongea mambo mingi katika kitabu hicho. Nataka tuende katika Mungu wa dhabihu. Ngai wa igongona. Ngai wa igongona. Mungu wa dhabihu. Yule ambaye alitembea na Abrahamu. Mungu alitembea na imani akathibitika kuwa mwenye haki. Tu akatembea kwa kujenga madhabahu, akapokea nguvu ya kurithi mataifa na kuwagusa maadui yake. 3, Abrahamu akatembea na dhabihu katika maisha yake. Na ndio Biblia ikituambia, Biblia ituambia kwamba Abraham aliweza kukonga yote duniani, maana alitembea na Mungu kwa imani. Biblia ikarudi ikasema katika kitabu cha Ibrania, akahesabiwa kuwa ako na haki, haki ikaonekana. Namba 2, kila wakati Mungu aliponena na yeye, akatoa sadaka, akajenga madhabahu, akapokea nguvu inayopatikana kwa njia ya dhabihu, ya madhabahu. Vile vile Abraham akatembea na Mungu anayeitwa Mungu wa dhabihu. Tena baadaye Abraham akawa na nguvu mara 100. Na ndio Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa Isaka kulikuwa tu kunasemekana tu wakati wa usiku Mungu anasemea Isaka, Isaka, hey, toka nje, alafu toka kesho uende ulime na upande, maana katika nchi hii ya Misri utakuwa na wingi wa baraka nyingi zaidi. Isaka anaamuka asubuhi, anatafuta wafanyakazi wanalima, kisha baadaye anakuja anapanda. Na anapanda bila mvua. Kisha baadaye Mungu anarudi analeta mvua ile ile Isaka anajenge ako. Kisha baadaye anavuna mavuno mengi. Baada ya mavuno mpaka mfalme anasema ule mtu tulifukuza tunaona kama atakuja atu overcome awe mfalme katika nchi hii. Wanaambia na tena wamfukuze waende zaidi. Isaka anasimamia baraka za nani? Baraka za baba yake. Somebody say amen. Kunaye Mungu anaitwa Mungu wa dhabihu. Na Mungu wa dhabihu mara nyingi anaitwa ni Mungu wa kachoma. Mungu wa kachoma. Mungu anasikia kachoma kananukia. Unajua kitambo Biblia inasema kwamba mtu alitoa kondoo na mbuzi na ng'ombe, si ndio? Kwa hivyo anaitwa ni Mungu wa kachoma. Unajua kama kuna mahali tunaendaka hivi tukienda kamake na watoto yangu, nasikiaga kale kandogo akiniambia, "Hai baba, usikie mnungo wa nyama." Kwa maana zinanuka mahali kuna shoma. Inanukaga kila mahali, si ndio? Kwa hivyo nasikia kale kandogo kananiambia, na wakati huo kananiambia, si ufanye kitu dadi kaitwa kitu katia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo naye Mungu wa dhabihu anakuaga. Anaitwa Mungu wa choma. Anataka tu kusikia kwamba kuna mtu anachomea kitu kwa madhabahu. Kuna kitu. Anaangalia nani anafanya hivyo, anabariki. Na vile haki mnekuwa wakale. Ni wakale ama ni wachoyo? Ukitaka ukosane na kanisa yote mzima, waambie juu ya kutoa. Makorona gogu. Nyanjia gwitia mbia. Haujui tunakuitiza hili Mungu asikie gashoma. Akuangalie. Biblia inasema ya kwamba kutoka mbinguni Mungu akamwangalia Abrahamu akamwambia usiguse mwanao. Kashoma kamefika heaven. Gai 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 unemteketeza Isaka already na harufu imefika. Usimguse, usimguse, uko tayari wewe kukata, usimguse. Kwa hivyo already soma ya Isaka ikafika mbinguni akamwambia, we nilisema toa hii kondoo iko hapa. Niletee hiyo dhabihu.
Wakati huo Abrahamu akasema, haya, kumbe kwina kudungi. Kuangalia hivi akaona haiko, kondoo ndio hii, akalete. Akakatia kwa madhabahu, akamrarua, akamweka hapo. Akaambia Isaka, hey, leo tungemalizika. Ngai, unajua nilikuwa niambiwa nikutoe, lakini leo Mungu ni kama anegeuka. Hii leo hata kama naendaga mlimani kutoa sacrifice hii ya wakati huu, hey, inanishinda, maana leo ni wewe ulikuwa utoke kijana, lakini Mungu anakataa. Hii kijana namwangalia na hata nafikiria kijana alikuwa anauliza baba yake, na leo daddy, kwa nini ulikuwa unanifunga mikono unataka kunikata? Maana niliona tu unanifunika mpaka macho daddy. Naye baba anasema, hey, leo mambo ilikuwa mabaya, lakini wacha hii kwanza ishomeke, hii kondoo ambaye Mungu ananiambia iko hapa, tuendelee kijana. Hii leo kwa hii mlima gai. Haya. Haya. Biblia inasema kwamba hiyo kondoo ikashomeka baada ya Isaka kuwa ni choma, kondoo ikashomeka, ikashomeka, ikaisha. Alafu wakalala hapo kando. Kulala hapo kando, Mungu akamkuta ile sana mkutaga. Abrahamu, Abrahamu, si uamke nikuonese wingi wa baraka. Mimi si Isaka nilikuwa naitisa. Nilikuwa nakwambia utengeneze Mungu wa madhabahu, alafu pia ukunje pia katika mlima wangu ukiwa Mungu wa dhabihu, nikuonese wingi wa baraka katika maisha yako wewe na watoto yako. By Fred, tunekamatiwa baraka na Ibrahimu through kutoa. Through kutoa. Kama utakuwa na wewe pia mtoaji kwa Mungu, I am tell you, kuna maadui mengine yatarudi nyuma tu kwa sababu yako. Nasema na kanisa ama najiambia church. Hebu tuangalie hapa katika Mungu wa madhabahu. Dakika 2 nitoke. Somebody say amen. Nataka tuangalie katika Genesis sura yake na 22 kwa njia mstari wa 10. Sitaki kule nyuma, maana kule nyuma tunajua ile story vile ilikuwa inatembea na vile Mungu alikuwa anamwambia Abraham, lakini nataka sasa tuangalie wakati ambapo kuna operation ya Mungu wa dhabihu. Kwa maana Mungu wa dhabihu mara nyingi anaambiaga mtu afanye kitu mpaka anashangaa. Hebu kaja tusome mstari wa kwanza alafu turudi twende 10. Dada uko pale?
Yeah.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu aka, okay.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Ehe. Ehe.
2, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Ehe. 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 Huyu anaitwa Mungu wa dhabihu. Ngai wa igongona, Mungu mwenye anakuitisaga hata zaidi ya vile anaweza kuitisa mtu mwingine kwa sababu ya wingi wa baraka. Twende mstari wa 10. Abraham.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
Ehe. Ehe.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema,
Sikiza, Bwana akakaribia hiyo sadaka ya Isaka already, hata kama hajateketezwa. Maana by the way, yule mtu ambaye alikuja akiwa Isaka wa pili na akimsimamia Adam wa pili alikuwa ni Yesu. Na kumbuka Yesu aliteketezwa, ama si kweli? Na kumbuka vile vile Yesu akiwa mwana wa Mungu alibadilishanishwa. Isaka aligeuzwa, badala ya kuwa yeye ndiye sadaka, sadaka ikawa ni kondoo. Naye Yesu alipokuwa akiteketezwa, aliteketezwa badala yetu ili dhambi zetu siondoke. Akafanywa kuwa kondoo ili asukue dhambi zetu, yeye abaki akiwa huru. Kwa hivyo Isaka na Yesu na wakati wa Ibrahimu, Yesu ndiye alikuja kukamilisha kila ambaye Mungu alikusudia kutenda tangu Adamu wa kwanza. Hebu angalia hapa mpendwa. Somebody say amen. Aha, akaitwa toka mbinguni, Abraham, Abraham. Ninajua nini?
Ibrahimu, Ibrahimu.
Ehe.
Naye akasema, mimi hapa.
Ehe.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno.
Ehe. Ehe.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Unajua ya kwamba wewe ni mtakatifu kwa kuwa
Iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Mstari wa 14.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Nani ambaye hapendi Jehova Jireh hapa? Nani anapenda Jehova Jireh? Mungu afanyaye nini? Mungu akupeae, si ndio? Huyo Mungu Jehova, oh my God, wapendwa mnajua, oh my God, mimi nangojea Jehova Jireh, Jehova Jireh. Baka unafunga siku tatu, rima shakaya ribakate. Jehova, ninakuja mbele yako siku ya leo, nikijua haya madeni yote, nikijua hii biashara my father, nikijua hawa watoto oh my God, nikijua King of Glory, hiyo yote unaitisa Jehova, lakini Jehova Jireh hapatikani kwa maneno. Jehova Jireh hapatikani kwa maneno. Anapatikana kwa operation ya mikono yako na mikono yake. Somebody say amen. Jehova Jireh ni hivi. Nani ako na kitu anataka kunipea? Ikiwa ni pesa, ikiwa ni kitabu, niletee. Fanya haraka mpendwa. Niki. Somebody say amen. Aya, fanya haraka, fanya haraka, nionyeshe mtu. Yeah, niletewa kitu hapa na mzee. Jehova Jireh ndiye huyu. Kwa hivyo unataka baraka, nipe. Barikiwa. Huyo ndio Jehova Jireh. Jehova Jireh ni unipe nikupe. Na Jehova Jireh mtu wa Mungu tena kitu ambaye naona kingine tofauti na hapo ndipo watu wanaangukaga. Mungu aliitisha kwanza, lakini hakupea Abrahamu kwanza. You get the point? Somebody say amen. Niletee mwanao wa pekee katika mlima wangu uitwao Moria, na katika mlima huo nitakuonesha kilima kimoja utakayemtoa mwanao wa pekee hapo. Biblia inasema kwamba siku ya pili Abrahamu akachukua wafanyakazi watatu na akachukua kuni, akachukua moto na akachukua Isaka, wakapanda. Kwa hivyo nipatie kwanza, akamleta Isaka. Nimekuja Bwana kutoa. Alipofika kwa Bwana akitaka kumtoa, ndiye Mungu anamtokea na makofi, ngoja ngoja ngoja, nimeona vile wewe unanipenda, maana hukunizuilia mwanao. Sukua hii kondoo iko hapa, msije mwanao. Chinja hiyo kondoo badala ya mwanao, na kisha baadaye mningojee hapa nikuje. Abrahamu usiku inafika, wanajiwekelea. Anaona Mungu anamkujia usiku. Anamwambia Abrahamu, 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 hebu kuja nikuambie. Kutoka siku ya leo, vile ulivyofanya mchana, nilijua kwamba unanipenda. Nikajua kwamba wewe unanihitaji. Kutoka leo, mahali hapa unatoa hii mwana kondoo ambaye ni Isaka, unapata Jehova Jireh. Maisha yako yote Jehova, unapata Jehova Jireh. Hebu teremka tuone huyu Jehova Jireh alimpatia baraka kutoka kwake mpaka wapi? Gai msema baba Mwangi ati baraka za Abrahamu za Jehova Jireh zilitoka generation to another generation na kuishi mpaka wakati wa Muriithi. Na ndio nawaambiaga mimi hakuna kitu nasikiliaga katika maisha yangu. TV ambaye tunahubiri saa hii ni Prado, nilipea Mungu. Somebody say amen. Saa hii sina gari. Gari ambaye niko naye ni ya mchungaji, yeye ndiye ananipea lift. Na mchungaji, Bwana akubariki sana, maana hujawahi niambia mzee tembea miguu. Maana nikiambiwa nitembee miguu nitatembea. Maana ni kitu yake. Mtu aseme amen. Lakini kweli ni ati ya kwamba nilipeana bila kungojea mimi Mungu anirudishie. Maana uwezo ukapea Mungu ukitaka akupee. Unaweza kupea Mungu akae miaka 10 kabla ya kukupea, na ni Mungu tu. Lakini mimi nilimpea Na ili injili ifike kwa watu wa Mungu in Jesus name. Hey! Anaitwa Jehova Jireh. Twende mstari ule mwingine. Sasa tumalize mstari ule wa chini pale. Aha.
15.
15.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili.
Kwa hivyo mtu ambaye anatoaga sana mpaka ile inaitwa operation ya malaika wanakuwaga karibu na yeye. Ah, mchungaji Leso tafadhali. Mwathani arogocwo. Ati sikiza, malaika wa Bwana akamuita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni. Malaika wa Bwana akamuita Abraham, Abraham, Abraham. Sikiza vile anaambiwa, kwa maana anaitwa, anaambiwa namna gani?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Sikiza kiapo. Oh my God. Dada wa kule Thika, unaigua kitu? Nimeapa kwa kiapo gani? Hii ndio level nataka ufike my friend. Ati mpaka Mungu anaapa na wewe ya kwamba baraka ya hii kizazi ni sasa mpaka milele. Nimeapa, akasemaje?
kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa unetenda neno hili. Kwa hivyo si nikuitize leo na ili Mungu aongee. Kwa kuwa unetenda neno, kuna mambo mengine ukifanya ya dhabihu, Mungu anakuambia haki, kwa sababu unatenda hivi, mimi ninaomba nitatenda. Aha.
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
Ehe. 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 Katika kubariki, kwa kuwa unenipea mwanao wa pekee. Biblia inasema kwamba na wala haukunizuilia. Hebu sikiza. Kwa hivyo Isaka hata kama sio yeye aliyetolewa kwa dhabihu, alipandilishwa na ile dhabihu Abrahamu alitoa. Tunaandamana kwa hesabu ya Mungu. Wakati aliambia Isaka usiguse mwanao, kwa hesabu ya Mungu alijua Abrahamu already alikuwa anamtoa Isaka. Alikuwa already anamtoa. Na nasikia kwamba kwa maana hukunizuilia Isaka mwanao wa pekee, kwa kukubariki nitakubariki. Sikiza, na kukuzidishia. Tuendelee dada yangu.
na katika kuzidisha nitauzidisha.
Oh my God, katika kuzidisha Waweru, katika kuzidisha ni uongezewe. Baba Christine, upewe lori basi tatu, uongezewe na ile kazi yako unafanyaga, uongezewe na basi ingine, uongezewe na kabiashara kengine juu, uongezewe na nyumba kama hii, uongezewe na kanisa. Hata kama mpe Yesu makofi, nasikia kama Yesu anahitaji makofi mahali pale jameni. Somebody! Glory to Jesus. Mhubiri mmoja alikujiwa na mama akiwa na shida ya kupata mtoto na alikuwa miaka 7. Akamwambia mama, ngoja, uko na shida mtoto, ngoja, ngoja, no, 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 ngoja. Usiambie juu ya shida ya mtoto. Hebu imagine kuona ukiwa na wasichana watatu na kijana wa mwisho. Lakini pasa sina mtoto. We, we, we. Nyamaza. Na akaambiwa kaa chini. Mama kenda akaa chini akashindwa. Hey, nidhani nijiulize mpasta vile ninateseka kwa sababu ya mtoto na tena yeye tu ananiambia tu niko na amujui. Akakaa. Kesho yake kwenda kumtafuta ofisi kwa hoteli ile anakaa, akakuta mchungaji alirudi kwao kazini, alirudi kwao inji yake. Akabaki akiwa na swali. Nimekuwa nikiomba na mchungaji juu ya mtoto, lakini mchungaji huyu mgeni aliniambia niko na wasichana watatu na kijana wa mwisho. Yaani alimaanishaje? Anaandika kitabu ule dada. Na anaandika ikiwa ni kitabu kia Afrophetic, vile Afrophetic kifanya kazi ndani ya mwanadamu. Kwa maana alirudi akafanyika mhubiri baadaye, ni Muganda. Hebu sikiza kanisa, hebu sikiza. Baadaye after kitu kama miezi 6 akapata mimba. Akapata watoto wangapi? Mapasha. Akakaa akapata mimba ingine. Akapata watoto wangapi kwa tumbo yake? Lakini ule wa mwisho akitoka akawa kijana. Nasema nini hapa Church of God? Baraka ya kuzidishiwa. Guy, Ukijenga hii nyumba, kuna ingine inaanza msingi. Maana kwa hii inaendelea kuingia. Naomba Mungu akupatie hiyo neema in the name of Jesus. Naomba Mungu alete hiyo neema in the name of Jesus. Naomba hiyo neema ishuke kwetu in the name of Jesus. Safina ikiendelea, hata radio inaanza. Naomba hiyo neema ishuke in the name of Jesus. Mume wako akiwa anafanya ile kazi anafanya tu, anaweka biashara na anaandika watu na inaendelea. Naomba iwe hivyo in the name of Jesus. Pokea upenyo wa Roho wa Bwana in the name of Abraham. Akapata baraka za kuzidishiwa. Mtu aseme amen. Na ndio nikawaambia siku nyingine mpaka kaunganishwa na baraka ya mchanga na ya nyota. That means baraka ya mchangani ni baraka ya kufanya kazi huku uwe na manyumba nyingi. Baraka ya angani ni baraka ya kupaa na ndege, unafanya mambo yako unarudi. Akaunganisha generation katika baraka ya tambalale huku tunaishi na hata na Amerika. Tunawaambia hata kama nilifika tu South Africa 2012, nitafika, nitaenda nchi nyingi. Ni kwa imani. Amaje mzee? Itaenda. Bye mchungaji na kizungu. We. We, acha mambo hiyo. Mambo ya mashungu, mashungu ni nini? Mashungu ni nini? Nani mwenye kuumba lugha? Yeah. Taongea. Kwanza niliongea wakati mmoja nikiwa South Africa ile ambayo haijawahi ongewa ya Roho Mtakatifu. Niliongea kishungu mpaka hata mimi mwenyewe nikatoka nikasema ya kwamba na kweli ndiye serious. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena siku moja nikaingia nikaanza kulia kwa sababu ya vile nilikuta mkutano mkubwa unajaa hivi. Oh my God. Watu wote wakaanza kulia kwa mkutano. Na ninalia kwa sababu ya vile niliona ati ni mimi ninangojewa kama mtu. Kwa maana nilikuwa niombea mtu Embu anevuvuka kwa mkutano. Kwa hivyo hiyo ndio sifa. Hata nikifika huko by the way nilikuta watu wakiwa wanatangaza sana ya kwamba mtu mhubiri anayetoka Kenya ambaye mpaka watu wanafufuka. Kwa hivyo mimi nilienda nikakuta ninengojewa na mama Mercedes Benz na nini, naingia hapo na polisi moja ananilinda. Ni kaka kea. Nakuja nikaambia mhubiri moja, nilikuwa South Africa. Akasema ai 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 ai. Unakataa. Hata kuna mtu saizi hajajua kama tunapata TV. Ako na mandauti hiyo TV lazima wao wanapewa wahubiri. Wewe kaa hapo ndugu yangu, ungojee tunapewa kuhubiri. Lakini shida ni kwamba mwaka mzima utatuona hapo. Hey, Sabona. Bwana asifiwe. Na kuambiaga mara nyingi, ukiwa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, utafanya mambo isangaze. Anaitwa Mungu wa sacrifice, Mungu wa dhabihu. Ukitembea na yeye, kama wewe unapeleka duthi, utakuta ukipeleka Prado. Ukitembea na yeye, hata kama unakaa nyumba ya mabati ya kukomboa, utajikuta unakaa yako kwanza iko na mpaka ghorofa na kwa kuoga juu. Na rumu ingine ya kuchange pande hiyo. Najua tusipoongea hii mambo hii watu watapata hii imani ama namna gani? Bwana asifiwe. Yeah. Na wewe pia kubali kutembea na Jehova nani? Jire, Mungu wa dhabihu. Ati unaweza kuangalia hii msara wako hivi, useme na wacha mwezi huu nifanye kitu kwa Mungu, sitaki kujua. Unafanya kitu kile ambacho unataka kufanya. Kuna dada mmoja alifanya hivi miaka mingi imepita. Nabii ukatoka kwa kanisa ataenda Amerika na ataenda nje, na alienda London. Na alikuwa anafanya kazi ya nyumba miaka hiyo. Alikuwa analipwa shilingi 5,000. Mimi nikihubiri hivyo, tulikuwa kijiji miaka ile. Mimi nikihubiri hivyo nikasikia Roho wa Mungu ananiambia ati huyu anaenda nje. Nikamwambia we dada, nasikia Mungu akisema we utakuwa mmoja wa kwenda nje. Bwana anakufungulia mlango utaenda nje. Dada akafurahia akaanguka chini. Nikaanza kumuombea.
Na hata niona kama amekuwa na shida, lakini kumbe sio shida, ni furaha inekalia mwili wake. Hebu sikiza. Baada ya wiki tatu nne, mwezi mmoja, niliona ananiletea mshahara wake wa mshahara, akakuja akaweka, akakuja akaniambia, mchungaji, nileta kama dhabihu kwa sababu ile sauti. 5,000 hii. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Nikashangaa, na nitoa yote na hiyo kitu ikakaa. After mwaka moja na nusu akapata mambo ya kwenda Amerika. Akaenda kule London. Akaenda akaandikwa kwa hoteli inaitwa Sauti ya Bwana. Haikujalisha. Sema Holy Ghost. Wakati Mungu anapita anafanya mambo. Inuka na miguu yako. Ori makatulia rabosheki. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Mama uni nasema Yehova uni nasema Yehova
Kama Baba wa
uni nasema hakuna mwingine. Oh,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
Remishia bokateri rabosh Jehova,
kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Jehova. Urima shekoli arabo kantori arabo sheke.
Tena
We thank you Jesus.
kama Baba wa mbinguni,
Uni nasema tena Jehova.
hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Oh Jesus.
Hakuna mwingine
Rebo shekaya rababa boshanda.
kama Baba wa mbinguni.
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Kuinuliwa ni wewe Bwana, nasema
Nani kama wewe?
ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Abudu Bwana. Nasema
Kama wewe?
Jehova,
Bwana wa mabwana,
ninasema
hakuna kama wewe.
o Bwana, ninasema o Bwana, ninasema Jehova, kuinuliwa,
Na kama wewe
kubarikiwa,
na wa mabwana,
kuabudiwa,
na kama wewe
kupewa sifa.
na wa mabwana.
Asante Yesu kwa sababu ya kile Bwana umetenda. Asante Yesu kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Asante Yesu kwa sababu Bwana nakupenda. Asante Yesu kwa sababu Yesu unatosha. Bwana pokea sifa, heshima, O King of Glory. Rebo shekeri bakato liarababo kata. Rekesekeri arababo shimakata. Thank you Jesus. Leo nitaombea watu ambao wako na mambo ambayo inawasumbua katika maisha yao. Na niko na imani ya kwamba leo katika siku ya leo Jehova atatenda kitu katika maisha yao in the name of Jesus. We thank you, we bless you. Riba katulia rabo kanta. Inaomba huyu mzee asitoke kabla tuonane na yeye. Na huyu mama pia tutaonana na yeye baadaye. Wewe pia usitoke, tutaonana na wewe baadaye.
Mama wa kule kunaitwa nini? Ngong, tutaonana na mzee wetu pale nyuma, rafiki yangu, tutaonana na yeye, na niko na imani Bwana atatubariki in the name of Jesus. Oh yes, Lord my Father. Inua mikono yako juu. Naomba kila mtu ambaye ako na jambo linamsumbua, kabla nitoke kuomba katika ujumla, niregeze kila sehemu. Na nilikuwa nikiombea watu katika nyumba hii, najua sijakuwa nikichukua testimony. I think nitapokea hiyo testimony siku ya Sunday, wale watu ambao tulikuwa tukiamini na wao. Nilikuwa nasema kwa TV mara nyingi mimi huwa sionesi nikiombea watu, kwa sababu mara nyingi huwa naombea mtu anaenda anajihisi ya kwamba na Mungu alimtendea. Kwa hivyo mara nyingi hivyo ndivyo inakuwaga kwangu mara nyingi kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo unakuta ya kwamba naonesa miracle nyingi, lakini sionekani sana sana nikiombea watu, maana kitambo sikuwa naonesa, hata sasa hivi sionesi nikiombea watu, lakini mara nyingi huwa miujiza, maajabu inatendeka kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Naomba watu ambaye mnakuja mko na mambo mbalimbali mnataka niamini na nyinyi. Mimi niko hapa kwa sababu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na wale watu ambaye mlianiahidi siku ya